Kuweza kutoa kiu yao, na wanajulikana watu hao ambao hawazidi watu watatu wanne ambao wamefanya jambo hilo. Kwa hiyo kwa ujumla wake nitoe tu rai kwa chama changu, lakini pia na kwa serikali kwamba mimi ndio mbunge ambaye niko madarakani, nawajibika kutekeleza wajibu wangu kama mbunge, na kama kuna kiongozi yoyote au mtu yoyote ambaye anatamani nafasi ya ubunge, hakuna mtu anayekatazwa. Cha msingi tu asubiri wakati ufike, utaratibu utatangazwa, alafu aje uwanjani aone kama ngoma ya kitoto inakesha. Na sisi wengine kwa sababu tuna uzoefu na masuala ya siasa, wala hatuna wasiwasi wowote. Na ukiona mtu anaanza kutafuta madiwani, anawaambia eti anawatengeneza wamuombe kwamba agombee, kwa sababu madiwani wa nafasi yao wanaweza kumchagua tu mwenyekiti wa halmashauri au akamchagua meya, ila mbunge anachaguliwa na wajumbe pamoja na wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye yuko tayari, tunamkaribisha, kwa sababu sisi tuko imara, tumefanya kazi ya kutosha, tumelinda maslahi ya wananchi kwa kiwango cha kutosha, tumezungumza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan akaipokea na akaleta fursa nyingi kwenye jiji letu. Tunajengea uwanja wa mpira, barabara za lami zinajengwa Ndengo Sheraton, nenda kule Ola City. Tumejenga shule mpya za sekondari jiji la Arusha 5, tumejenga shule mpya za msingi jiji la Arusha 3, lakini na bado pia tuna mipango ya kuendelea kupeleka maendeleo mengi zaidi. Tumeendeleza barabara za Kijenge, Ngulelo, Boma Siala, ukienda kule kona ya Xelian, kwenye vituo vya afya tumepeleka vifaa mbalimbali, tumeboresha kituo cha kule Mkono kule Telat, tumeboresha hospitali yetu ya Mount Meru, ambayo yote hayo ni matunda ya kuwa na mbunge makini ambaye amekwenda bungeni, amejenga hoja, serikali ya Daktari Samia ikasikia, na mwisho wa siku tukaona matunda yake. Kwa hiyo kuna watu wakiona kazi na kwenda, wananchi wanatukubali, kwa hiyo wanataka kutumia kivuli cha mamlaka yao kutaka kutuchafua na kuleta ajenda ambazo hazina kichwa wala miguu. Na kimsingi kwa kweli mimi sikuwa na mpango wote wa kutaka kujibu, kwa sababu unajua lazima ufike mahali uonyeshe tofauti ya mtu ambaye amekwenda shule na mtu ambaye shule yake ni ya kubabaisha au shule yake ni ya mashaka. Sasa kwa sisi ambao tuna uhakika na shule zetu, kila jambo linapotokea tunahitaji kwa kweli kutafakari na kufikiria na kuangalia.